Mwenyezi Mungu akujalie afya tele na umri mrefu ili uweze kupambania hili jimbo letu. Na atakaye kutaja kwa ubaya basi Mwenyezi Mungu atajua cha kumfanya yeye.
Mwaka huu achukue tena fomu miaka 5 tena.
Chukua namba yake, uwasiliane naye, sipata bajeti 30 mwaletee.
Inshallah.
Tumemaliza. Kuna lingine?
Hamna, pamoja.
Wapiga kura jimbo la Mtwara Vijijini ni kama wanasema, Mtwara Vijijini ni salama chini ya kiongozi mwenye kibali na si mwingine bali ni Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba. Tazama na kusikiliza mwenyewe.
Kwa sadaka aliyoitoa hii, basi Mwenyezi Mungu ampeleke katika pepo akiwa mbunge wa peponi.
Shilingi pesa 100,000 keshi. Ya nini kwenda kununua uniform, viatu pamoja vitu vyote, vifaa vyote vya shule.
Kwa kutuletea beseni pamoja na kaka.
Shukuruni sana ndugu zangu wa Mayaya. Mulinipa kula nyingi za kutosha mpaka nikawa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mbunge huyu mwenye kibali kupitia chama cha wananchi CUF mara zote amekuwa akianza na Mungu na kumaliza na Mungu. Tusikilize dua.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma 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 ya Rabbana ya Rabbana la tada' lana dhanban illa ghafarta wala humum illa farajta wala dhiki illa nafasta wala deni illa qadaita wala maradhi illa shafaita wala aibu illa satarta wala mauta illa rahamta wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirah hiya laka ridha wa lana salahun illa qadaitaha. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi walhamdulillah.
Yeye ni mbunge ambaye anamiliki masikio, yani kusikiliza wananchi zaidi na kutekeleza ahadi. Hapa waweza kumwita Shamsia Azizi Mtamba, ahadi umepata.
Shukuruni sana ndugu zangu wa Mayaya. Mulinipa kula nyingi za kutosha mpaka nikawa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyinyi ndio mlinipa kula. Lakini pili, mlinipeleka ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nikapata bunge lingine. Haya yote ni kwa ajili ya jitihada zenu nyinyi ndugu zangu wa Mayaya, mkasababisha ndani ya bunge nionekane. Kwa hiyo yote hayo sio kwa utashi wangu mimi Shamsia. Yote hayo ni nyinyi mlisababisha mimi kufika. Mwenyezi Mungu awajalie sana. Tumeshirikiana na nyinyi ndani ya kipindi cha miaka 5. Tumekuwa pamoja katika mambo mbalimbali ya maendeleo. Nilikuja kwenye ziara mkanipa changamoto kubwa ya shule, na ile shule iliingizwa fedha milioni 15 kwa ajili ya ukarabati ile shule yetu, watoto wetu wasome vizuri. Mimi nilipigana ndani ya bunge mpaka fedha zikaingia pale. Lakini kama hiyo haitoshi, ndani ya kata hii ya Madimba mambo mengi nimeyafanya mimi mbunge wenu, sikuwa kimya. Mengi nimeyafanya mambo ya maendeleo. Kwa hiyo leo hii nimekuja mbele yenu kuwaeleza kuwa muda wangu umeshakwisha wa kuwa mbunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wa kuwa mwakilishi kwenu nyinyi. Muda wangu umeshakwisha. Tarehe 27 tunavunja bunge. Kwa hiyo sasa kama mtataka niendelee sawa, kama mtasema pumzika sasa mama, tunataka wengine, niko tayari kupumzika. Ndugu zangu wa Mayaya, nataka niwaulize, mnataka niendelee au nipumzike? Niendelee? Nichukue fomu tena? Sawa, nashukuru sana. Nashukuru kwa ridhaa yenu, na ninawaahidi nitachukua fomu kwa ajili ya kugombea tena ubunge katika jimbo hili, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tutarudi tena hapa. Sawa sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, leo sina hotuba na wala sina maneno mengi. Maneno yangu ni hayo, kuja kuonana nanyi, kuja kuzungumza nanyi, kuja kuwaaga kama mimi mbunge wenu ninamaliza ubunge. Lakini pili, kabla sijamaliza ubunge nitafanya kitu hiki kimoja, nitawaletea simenti kwa ajili ya zahanati. Sawa sawa. Unasikia mtendaji? Andika hapa. Nitafanya kitu, sitaki kujitekatika.
Nitawaletea mifuko ya simenti kwa ajili ya zahanati. Nyuma huyo mtoto anasoma wapi? Mimi kusaidia kumsomesha si shule bure kusoma. Labda tu kwa sababu amesema mambo ya uniform nitampa 100,000 huyo mama akanunulie mtoto maswala ya
Hawaniwezi, ndo maana wananisema.
wakanunulie mtoto maswala ya uniform. Sawa sawa mamangu. Pia kuna timu mbili za vijana. Zipo au hazipo? Zipo eh? Haya.
Unaweza ukajiuliza kwamba hapa ni wapi? Jawabu ni kwamba hii ni ziara yake katika kata ya Madimba ambapo ameanzia katika kijiji cha Mayaya na kuhitimisha katika kijiji cha Madimba. Wasikilize wananchi hawa.
Wamepita wabunge ambao nawashuhudia kwa akili yangu, wewe nadhani ni watatu. Lakini haya yanayofanyika kwenye utawala wako sijawahi kuyaona, ndio kwanza nayaona.
Mheshimiwa Mbunge, kwanza nikushukuru kwa juhudi zako ulizozifanya katika jimbo hili, jimbo ambalo lilikuwa maskini miongoni mwa majimbo. Yaani ni maajabu sana kukuta Madimba leo taa zinawaka barabarani, lakini ukienda Tandahimba ambako ni jimbo kubwa lenye thamani halina taa za barabarani. Kwanza nikushukuru Mheshimiwa Mbunge, nimesimama mbele yako kwanza kukushukuru na kukupongeza. Jimbo hili kuna wabunge wamepita, lakini kwa hekima ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia tumeishi salama mpaka leo unakuja kuaga. Basi Allah akupe uzito upate nafasi nyingine. Kuna mifuko 50 ile katupa ya simenti tumefyatua tofali pale, soko bado, na Madimba panahitaji soko la kimataifa kama Madimba yenyewe ilivyo.
Jina langu Sofia Ashimu Aazi Kulikweta, nakaa Mayaya, mtaa wa Kigamboni. Namshukuru ndugu Shamsia Mtamba kwa zawadi aliyonipatia shilingi 100,000 keshi, shilingi pesa 100,000 keshi. Ya nini kwenda kununua uniform, viatu pamoja vitu vyote, vifaa vyote vya shule.
Kwa majina naitwa Shafi Ismail Malipolola, ni timu kapteni wa Ajax Amsterdam kutoka Mayaya. Ni vijana ambao tupo Mayaya hapa, tuko na klabu yetu ndogo. Kwa hiki ambacho mbunge alichokuja leo kutufanyia, kwanza tunashukuru kwa sababu hakuna watu ambao, hakuna mbunge tena ambaye amewahi kufanya kitu kama hiki. Tunamshukuru kwa kweli kwa mambo yote ambayo ameyafanya. Amejaribu kupambana kwa kweli. Hajawahi kutokea vitu kama hivi. Tunashukuru kwa hiyo.
Ya bwana, kwa jina naitwa Selemani bin Twalibu Chawemba, ni kapteni wa timu ya Tesco FC kutoka Mayaya. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa zoezi ambalo alilotufanyia. Kwa hiyo tunamuomba azidi kupambana kuwa na moyo kama huo wa kuweza kutulingania vijana wake, hasa kupitia hususan upande wa michezo na vitu ambavyo anavyoahidi katika uongozi wake. Kwa hiyo tunamshukuru sana, ajitahidi tena kugombea na tutampa kura inshallah. Asante.
Naitwa Nuraisha Joakim Yusufu na kushukuru mbunge wetu Shamsia Azizi Mtamba kwa kutuletea beseni pamoja na kaka.
Ndugu zangu wa Madimba, nataka niwaulize, mmenichoka nipumzike au nichukue fomu? Nichukue tena fomu? Mtanipigia tena kula? Kwa hiyo ndugu zangu wa Madimba, kwa heshima hiyo ninawaahidi kwenye mkutano huu, na kama mngeniambia nipumzike ningepumzika. Kwa vile mmenipa ridhaa ya kuchukua fomu, ninawaahidi ndugu zangu wa Madimba, nitachukua fomu ya kugombea ubunge katika jimbo hili na inshallah nitarudi tena kuwa mbunge. Nitachukua fomu, tutaendeleza mapambano. Sawa sawa. Madimba safi, Shamsia ngangari. Ndugu zangu wa Madimba, nisiwe na ndugu zangu wa Madimba, natambua hapa kuna ujenzi wa msikiti, uongo kweli? Na mara ya kwanza nilitoa chochote kwenye huo msikiti. Kwa kweli nimekuwa najitolea kujenga misikiti katika maeneo mbalimbali, tena misikiti mikubwa. Sasa msikiti ule Nirudi ubunge nisirudi ubunge, mimi Shamsia nitakwenda kuumaliza. Na leo hii nitakabidhi milioni 2.
Majina anaitwa Sauda Yusufu na Ngoma, mkazi wa kijiji cha Madimba. Shukuru mbunge Shamsia Azizi Mtamba kwa uongozi wake bora. Changamoto zetu anatutatulia kwa muda, hana ahadi za uongo, ni kiongozi ambaye wa kuigwa mfano wake. Yaani huyu kiongozi kwa kweli sifa ziende kwake. Kwa kweli mbunge huyu ni mbunge bora sana. Yaani tukimkosa wananchi safari hii tutakuwa tumehangaika katika jimbo hili. Yaani huyu mbunge ni mbunge, yaani sifa zake hazielezeki kiukweli. Huyu mbunge ni kila sifa anayo huyu mdada. Kwa kweli Mwenyezi Mungu namuomba amnyoshe njia na azidi kuendelea na uongozi wake. Tafadhali kina mama leo kwa mfano kama leo amekuja hapa ametoa pesa milioni 2 za mchango wa msikiti, amewapa vijana majezi na mipira ya nani na ya kuchezea mpira, na amewapa wamama wajawazito mabeseni na kaanga. Yaani huyu mbunge kiukweli sifa ziende kwake.
Huyu ni mbunge mwenye kibali. Sema kibali, sema tena kibali. Hii ni Nyikani TV Africa na langu jina ni Gordon Kalulunga.